Historia yote ya nchi hii, katika historia yote ya nchi hii, hakuna jamii, hakuna kabila ambalo limenyang'anywa ardhi zao kuliko Wamasai. Tangu ukoloni na miaka 63 ya uhuru mwaka huu, hakuna jamii ambayo imekuwa wahanga wakubwa wa unyang'anyi wa ardhi kama Wamasai. Serengeti ilikuwa yao. Serengeti yote. Hilo neno jina Serengeti ni jina la Kimasai. Ni nchi ya Wamasai. Walinyang'anywa mwaka 59. Mwaka 59. Wakafukuzwa Seronera, wakafukuzwa Moru, wakafukuzwa maeneo yote ambayo leo ni hifadhi ya taifa ya Serengeti. Wakamwagwa Ngorongoro, wakamwagwa Loliondo, wakamwagwa na sehemu zingine. Leo wanaondolewa Ngorongoro, wanaondolewa Loliondo, wanaondolewa Longido, wanaondolewa Monduli, wameondolewa Mkomazi, wameondolewa Tarangire, wameondolewa Lake Manyara. Mnanielewa? Hakuna nakia. Hakuna katika historia yetu yote, hakuna kabila wamenyang'anywa ardhi zao kama Wamasai. Msije mkasahau hiyo. Msije mkasahau hiyo. Kwamba wahanga wakubwa wa huu utalii wetu. Utalii sio utajiri tu. Utalii vile vile ni maangamizi kwa watu wengine. Wahanga wakubwa wa uangamizi huo Wamasai. Kwa tunaposema na wanaposema hatutaki tena kunyang'anywa ardhi zetu, usije ukasahau hiyo historia. Kwa nini wananyang'anywa? Ina uhusiano gani na katiba na sheria za nchi hii? Katiba ya nchi hii imetengeneza Mungu anaitwa rais. Mungu. Kama polisi hawa, huyo Mungu akisema, haya Mungu amesema, tunatekeleza. Mawaziri wakubwa wenye kisomo kama kina Kabudi, Mungu wao akisema, sasa mheshimiwa Mungu amesema. Wafanyakazi wa nchi hii kila mahali unawauliza hivi, akisema ua mama yako unaua, sio? Kwa sababu huyu Mungu wa nchi amesema. Sasa huyu Mungu wa nchi huyu, sheria zetu za ardhi zinasema hivi, za ardhi ambazo zinasababisha watu wote wamenyang'anywa ardhi hawa ambao nasema. Sheria inasema ardhi yote ni mali ya umma, iko chini ya udhamini wa rais. Sasa haya maneno udhamini wa rais ni maneno ya maangamizi. Wanasheria wanajua mtu anayekuwa mdhamini wa mali kisheria ana mamlaka ya umiliki wa mali hiyo. Ndio maana mabwana ardhi wakitaka kukunyang'anya ardhi wanakuja wanasema hii ardhi ni ya rais. Wangorongoro wananyang'anywa ardhi, wanaambiwa waende Msomera, sijui wa kilomita 547 kutoka Ngorongoro, wanaambiwa ardhi ya rais. Mbarali wananyang'anywa ardhi zao na ardhi ya rais. Rais Mungu huyu huyu, sheria zetu zimempa mamlaka ya kunyang'anya watu ardhi. Sheria huwa inafanya mtu mdhamini kama huyo anayedhaminiwa aidha hana akili timamu au ni mtoto mdogo. Sisi taifa hili, rais anashikiliaje ardhi zetu? Aidha hatuna akili timamu wote au ni watoto wadogo wote. Ndio maana yake. Mnataka mdharauliweje? Kwa tumechoka na Wamasai wamechoka na Watanzania wa maeneo mengine wamechoka kunyang'anywa ardhi zao na huyu Mungu aliyetengenezwa na katiba ya nchi hii na aliyetengenezwa na sheria za nchi hii.
Ndio maana tunasema tupate katiba mpya itakayolinda haki zetu, itakayolinda mali zetu, itakayolinda ardhi zetu. Huyu Mungu huyu, huyu Mungu huyu. Sheria ya madini inasema madini yote ya nchi hii ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais. Mnanielewa? Hii dhahabu iliyoko Tanzania ni ya kwenu? Tanzanite ya hapa ni ya kwenu? Thubutu, thubutu. Mdhamini wake ni huyu Mungu, na kwa sababu ni mdhamini amepewa mamlaka ya umiliki. Dhahabu yote ya nchi hii wamewagawia wazungu tangu enzi za Kikwete, za Mkapa. Biashara ilikuwa ya Mkapa hii na Kikwete. Sheria ya mafuta na gesi asilia, gesi asilia yote ni mali ya umma chini ya udhamini wa nani? Wa rais. Gesi yote iliyoko pwani ya Tanzania, na sisi tuna reserve ya 4 kwa ukubwa Afrika hii. Kikwete kaigawa yote. Huyu Mungu wa Ikulu huyu kaigawa yote kwa wazungu. Iko kwenye mipaka ya Tanzania, sio ya kwenu, kwa sababu katiba yetu na sheria zetu zimempa huyu Mungu mmoja mamlaka ya kumiliki mali zetu na kuzifanya anavyotaka. Sheria yetu inasema wanyamapori nao ni mali ya umma na mdhamini wake ni rais. Ndio maana tangu mwaka 93 Loliondo, wakati wa Mwinyi, yule Mwarabu yule, ama rais wetu, inabidi tuchunguze Uarabuni kuna nini? Uarabuni kuna nini? Mwinyi ndiye aliyemleta yule Mwarabu, yule Mwarabu wa Loliondo, akamrithi Mungu aliyefuata. Huyu Mungu wa Ikulu sio wa milele kama Mungu wa mbinguni. Huyu anarithiana uungu. Mwinyi kamkabidhi Mwarabu, Mkapa akampokea. Mkapa akakaa naye miaka 10 akahongwa naye, akampokea Kikwete miaka 10 kahongwa naye. Hiyo miaka 10 hawa Waarabu wamechukua wanyama kutoka Loliondo, kutoka Tanzania, wametengeneza zoo Sharjah, ina wanyama zaidi ya 10,000 wametoka hapa na wamepandishiwa kia hapa na uwanja mwingine huko Loliondo kwenyewe. Ndio maana ukienda Loliondo, ukifika hiyo mitaa, ukiangalia simu inakuambia welcome to United Arab Emirates, kwa sababu Mungu wenu huyu Mungu wa Ikulu ameamua kwamba hii mali awape mashoga zao wa Uarabuni. Mnanielewa? Kwa sababu sheria zinasema hivyo. Mnanipata? Misitu. Baada, wakati anagawa bandari, wakati huyu mama anagawa bandari, na nyie huko amesambazia mabango, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, mama nani kama mama, na mnayaacha tu, mnayaacha tu. Nani kama mama anayegawa urithi wa watoto wake? Ni mama wa aina gani? Sasa wakati anagawa bandari, wakati anagawa bandari kwa hawa mashoga zake wa Uarabuni, akafanya kitu kingine hawakisemi sana, akagawa na kitu kingine. Iko hivi, kuna hekta milioni 8 za Hifadhi za